Ombeni msamaha kwa Mola wenu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Faman arada alghaitha, yoyote yule ambaye kwamba ataka kunyesheleswa mvua, ataka inyeshe mvua nzuri ya amani, mvua ambayo kwamba italeta maendeleo, fa innal istighfara sababun linuzuli lghaithi minas samai yursili samaa alaikum midrara. Tunapotaka sisi mvua inyeshe nzuri ya amani, ni tuzidishe kuleta istighfar. Waman yatamanna alghina ba'da alfaqri, yule anayetamani naye apate riziki, apate pesa, hali ni ngumu, shida zimekuwa nyingi, kila mtu ana dhiki zake. Fa innal istighfara sababun likathrati lmali wayumdidukum biamwalin, atawazidishia mali, mutapata kubarikiwa kwa sababu ya istighfar. Waman arada albanina wal aulada fa innal istighfara sababun limajii lbanin, anayetaka apate mtoto, mtu ameishi katika ndoa miaka na miaka hajapata mtoto, fa innal istighfara sababun limajii lbanin, kwa nasi ya Qur'ani, wayumdidukum biamwalin wa banin, atawaruzuku watoto. Yote tunarudi katika istighfar. Waman arada jannata rabbihi wa ridwanahu wa na'imahu fa innal istighfara sababun lidukhulil janna, yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yoyote anayetaka apate radhi ya Mwenyezi Mungu, apate starehe za peponi, apate kuingia katika neema za Mwenyezi Mungu, fa innal istighfara sababun lidukhulil janna. Istighfari ndiyo sababu itakufanya wewe uingie peponi. Ndio ukaona katika nyiradi zinatolewa katika mwezi wa Ramadhani, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Tunaleta istighfari kwa wingi ili tuzipate hizo neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.